Kagame hatashinda Wakongomani. Mimi Generali Major Mugisha Frank, Ingenieur de Guerre, naambia Wakongomani, Kagame kukamata Goma, kukamata Bukavu, kukamata Nord Kivu na Sud Kivu au kutaka kufanya balkanisation. Kagame hana uwezo huo isipokuwa pale hapakamate anapewa zawadi, gift. Wakongomani mnamgawia. Tunaenda kufanya analysis tuone makosa yanayofanyika ili Kagame apate zile eneo, na tuone tunaweza kurekebishaje ili Kagame aachie zile eneo. Kosa linapatikana kwa wapangaji wa vita. Vita na mpangaji wa vita na mtekelezaji wa vita. Kupanga vita na raia anaweza kuja kuhusika kuleta mawazo ya kupanga vita. Mfano Tshisekedi akae na raia na wanajeshi, viongozi, mawaziri, madepite, sawa. Lakini kupigana vita, kutekeleza vita, raia hahusiki. Kongo ina wapiganaji wazuri, watekelezaji wa vita wanaoipigana kwa matendo, au wazalendo na FARDC. Lakini Kongo haina wapangaji wa vita wazuri. Kwa nini? Hadui anafatwa. Kila mtu anajua hadui ni Kagame. Kwa nini mupiganie kwenye ardhi yenu, wafe watu wenu, nyumba zenu zibomolewe, mali zenu ziibiwe, milipuko mikubwa ya mabomu ya makombora muisikie nyinyi, ikienda kwa Kagame atajua. Kagame anamwaga mboga, mumwage ugali. Wakongomani, hadui anafatwa. Nyinyi ndio mmebadilika hadui. Sheria ya jeshi nasema hadui tunamfuata, hadui hatumusubiri. Makosa ni haya, mnapigana convention all, ile vita ya kupigana ukiwa umesimama inaitwa convention all, kambi zako zinajulikana. M23 ya RDF Kagame Paul inapigana guerrilla or mobile. Yule mtu hujui yuma anapanga kupiga wapi, na akikupiga utakuwa hujajiandaa vizuri, kwa kuwa hujajua. Unaweza ukapanga napiga Goma akaenda kupiga Sake. Sawa ya, nina muda sichangie mawazo yangu kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuwa nilikuwa kwa hizi kazi zangu za kupeleka wakimbizi Amerika, Kanada, Norvegi, Australia, Sweden, Denmark. Nafanya kwenye mashirika ya kugawa nchi ya tatu, kugawa kuwatoa wakimbizi walioishi muda mrefu au na wale ambayo wana dharura, wana emergency ya kwamba wanaweza kwenda kwenye nchi zile za wazungu, sio kwetu, lakini wanatuhifadhi. Kwa hiyo sasa sikupatikana. Nakumbusha wapenzi wangu kwamba bado napatikana kwenye namba na masomo ya kijeshi kutoka Amerika, Korea Kusini, Israeli, Royal Military Academy Uingereza, Urusi, Eritrea, Ethiopia, Sri Lanka, Philippines. Pia nakumbusha kwamba nilikuwemo kwenye ile vita ya AFDL. Kongo tuliwahi kuikamata yote. Kukamata Nord Kivu na Sud Kivu haimaanishi kwamba Kagame amefanya lolote, huo krimineli. Anapiganisha Wanyarwanda vita ya ujinga na vijana wetu wameisha. Sehemu zote ni misiba, misiba kila siku. Wanafanya misiba na hawajazika. Kilio tu fulani alifariki. Hawajui alikufa kifo gani, lakini nawaambia kiufupi, Wanyarwanda wanapigana vita ya ujinga na kifo cha ujinga, isipokuwa wanapigana na watu Wakongomani na nyinyi sana sana hao wakubwa mnapigana vita ya komersa. Mko kwenye komersa, wengi wanawazia dhahabu, makampani, makamio ya kwao, mafaktori, mabato, hawawazie sana kukomboa mwananchi wa Nord Kivu na Sud Kivu. Lakini pia Kagame anamshinda sana Tshisekedi, lakini Kagame hajashinda Wakongomani.
Lakini pia anasema kwamba Wakongomani muone kwamba kuna Kongo na Tshisekedi. Tshisekedi asiuze nchi mkiwa mnaona. Tshisekedi nakupenda, sijamaanisha unaiuza, lakini unavyovifanya ni kama na wewe ni msaliti. Kwa nini makosa yanayofanyika? Tuliwaambia wazalendo wapewe vifaa, wazalendo wapewe uniformu, wapewe silaha, wakomboe nchi, lakini hamjataka. Lakini vita inayopiganwa, watekelezaji wa vita inawaumiza sana, kwa kuwa pangaji mnaipanga vibaya. Moto uelekee kwa hadui, kwa Kagame. Tuliwaambia M24 ndiyo itapiga M23. Sema sisi Wanyarwanda tuwasaidie, ambayo tunapinga haya matendo ya Kagame. Mimi niliwaambia nina uwezo wa kupiga huyo hadui na kumshinda kwa muda wa miezi 3, siku 90. Hadi sasa M23 ina Goma, ina Bukavu, ina sehemu kubwa, lakini nakwambia nipe vijana wa kizalendo tu, mimi nikomboe Kongo kwa muda wa siku 90. Nisipoikomboa mimi muje mniue nyinyi, si nitakuwa na nyinyi? Nakwambia nina uwezo wa kupiga huyo enemy muda wa siku 90. M23 ikawa imefutika na RDF yake. Kongomani mna nguvu, nguvu hizo ndizo zinawadanganya. Mna Sukhoi, mna mizinga, hiyo ndio inawadanganya. Kongomani mnahitaji kuwa na tekniki, kwa kuwa sababu kubwa ya kushinda ni haki mnayo. Kongo ni ya Wakongomani. Mnyarwanda hadi kwa siku ya kiyama hatabadilika Mkongomani. Mnajua hilo? Mnyarwanda ni Mnyarwanda. Wanyarwanda wamo wanajifanya Wakongomani kwa ajili ya mali ya Kongo. Watu wanaamuka wanajifunza Lingala, wanajifunza Kiswahili ili wabadilike. Hiyo ni vita ya wizi. Mwizi sasa ni halali yako kumuua. Kagame na malengo ya kutawala Afrika kwa Hima Empire, ampere Hima, ufalme wa Kitusi, Afrika itawale, baadhi ya nchi zigawanye, lakini nawaambia hatashinda. Kongomani maanza kuonyesha nguvu, societe civile, raia wamo wanaonyesha nguvu. Kagame amefungiwa misaada na nchi nyingi sana. Huyu muda sasa ndiyo muda wa kumupiga, lakini utamupigaje wakati wewe unapigana risasi? Napigana narudi kwako, au ungepigana unaelekea kwa hadui? Usingekimbia unarudi kwako, unampa nafasi. Ungekimbia kwa kumfuata, ungekimbia kwa kufuata hadui. So wandugu wa Kongomani, ushindi mnao na tuko na nyinyi. Lakini mkiona Lieutenant General Kayumba Nyamwasa Mnyarwanda alipishana na Kagame, hatukuelewana, akakimbia. General Major Mugisha Frank, mimi Mnyarwanda nilishindwa kuelewana na Kagame. Wakina mamajoro, wakina makoroneli wangapi mlio nao? Kwa nini msitafute ushirikiano na watu wanayomfahamu Kagame? Kwa nini msifate hadui kwake, enemy kwake? Kwa nini? Tutawahisi kwamba wenda kuna mipango mlipanga ya kumgawia Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa nini? Alikamata Goma, akakamatiamo mizinga, akakamatiamo mandege. Kwa nini hamkuvichoma angalau? Mtu namwachia uwanja wa ndege na mandege ni kama umemwachia zawadi. Kukamata Goma niliwachukia, ilionyesha kwamba kuna kitu ambacho kinapangwa, kuna mpanga ambayo umo katikati ya waliokuwa wanapigana. Muangalie vizuri, vita ni mchezo wa kifo, msiufanye komedi ikawa komedi, mkahatarisha maisha ya vijana, tukapoteza maisha ya wazalendo, tukapoteza maisha ya FARDC. Kumbe ni masilahi yenu binafsi, muko kwenye faida zenu. Kwa hiyo sasa tuangalie vizuri, wazalendo mnahitaji mafunzo, mkubali msikubali. Kongo itakombolewa na mwanasiasa mpya au FARDC mpya. Kagame hajafanya lolote. Kutoka Goma au Bukavu kwenda Kinshasa kuna kilomita 2000. Kwa hiyo bado kuna bahati ya kumsimamisha na kumdhibiti huyo Kagame Paul.
Lakini kwa hizi mbinu mkiendelea na hii tekniki hamutashinda mpaka mubadilishe tekniki. Vita ni mbinu, inahitajika mbinu mpya nyingine ya kushinda huyo adui. Kagame ishakuwa adui wa Afrika, adui wa dunia, isipokuwa ni kibaraka wa mabebero wazungu, anawapelekea madini, anamwaga damu yetu ili awatajirishe wale wenyewe. Asanteni sana, tuendelee kuwa na ushirikiano imara na mawasiliano pia.